Klabu ya Yanga imerejea nchini baada ya kuweka kambi nchini Uturuki tayari kwa mchezo wao kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe, mchezo utakaopigwa Jumanne uwanja Taifa, huku mashabiki wakiomba kujitokeza kwa wingi uwanjani hapo. Gloria Michael ana taarifa zaidi.
Baada ya kambi ya nje ya nchi, wachezaji wamerejea nchini wakiwa tayari kwa mchezo wao na TP Mazembe ya Congo DRC siku ya Jumanne. Kuhusu suala la ukaaji wa mashabiki wakati wa mchezo huo, TFF imewataka mashabiki wa Yanga kukaa eneo walilozoea bila kuingilia upande mwingine.
Napiga marufuku kwa shabiki wa timu nyingine yoyote kuingilia eneo la utamaduni la mtu mwingine au la timu nyingine. Tunapiga marufuku kwa sababu za kiusalama.
Jambo hili limepingwa vikali na msemaji wa Yanga Jerry Muro, ambaye amesema Yanga ndio wenye mchezo, kwa nini mashabiki wao wapangiwe?
Lakini sisi tutakaa maeneo yote, wenyeji wetu tutawapangia kule juu karibu na paa kule. Kama kuna lolote waanze kunifungia mimi, na ninasema hapa bila kificho, mimi Jerry Muro ninawaambia wananchi wangu, mashabiki, wapenzi na wanachama, tutakaa sehemu zote za uwanja.
Katika hatua nyingine, Yanga imelalamikia TFF kushindwa kuwashirikisha Yanga katika suala la kurusha matangazo wakati wao ndio wenye mchezo.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limesaini hapa, Host Federation na Host Broadcaster wanasaini mkataba pasipo Yanga kujua chochote. Hapa hatufanyiwi haki.
Lakini Yanga wakaipongeza TFF kwa kufanikisha kupata vifaa vya michezo vya Yanga vilivyotumwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho. Yanga itashuka dimbani Jumanne ikiwa na kumbukumbu ya kufungwa mchezo wa kwanza na Mo Bejaia ya Algeria ugenini kwa bao 1-0. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.